Kichwa cha kalenda. Katibu mkuu wa dayosisi hii amefanya kazi miaka 12 ya simama kamati ya kalenda, miaka 10 na ngapi? Alimaliza kipindi akaongezewa na kanisa, wakasema huyu ni jembe, tupe tena. Niliombwa kwa barua, kikatiba amemaliza, hatakiwi tena, ila tupe tena. Sasa leo ametuwekea kichwa kizuri kweli, mazingira ni uhai, tuyatunze. Katibu mkuu, asante sana, asante sana. Sasa Ayubu mnamfahamu sana kwenye kifo. Bwana alitoa na Bwana jamaa hakuwa bingwa wa kifo tu, alikuwa bingwa wa mimea. Anafahamu kila mti na kazi yake, kama vile anavyofahamu Suleiman na Daudi. Alikuwa bingwa wa viumbe, ndege gani, ana sifa gani, analala saa ngapi, anataga saa. I say. Anafahamu hali ya hewa Ayubu. Anafahamu majira na nyakati. Kama Wanyiramba wa zamani walikuwa wakiona mti fulani umetoa maua, wanambia wewe andaa shamba, mvua ina kina mzee Majira wanaelewa. Sasa hivi sisi hapa ni swaga tu, maua yatoke yasitoke, hatujui ni mti gani na alijua tabia za viumbe. Na kwa somo la leo, mazingira na mimea na viumbe yanawakilisha ujumbe wa kiroho. Unamwona hata Yesu, majina mengi ya Yesu yamekaa kimimea, kiviumbe, kijiografia. Mfano, mimi ni mti wa uzima. No? Simba wa kabila la Yuda. Naona anatumia mimea na viumbe. Maji yaliyo hai, geography. Mimi ni maji yaliyo hai. Ukisoma kitabu cha Ufunuo, sema jiwe jeupe. Yesu huyo. A rare stone, gem. Nyota ya asubuhi, Yesu huyo. Lakini haishii hapo. Dayosisi ya Kati, mwana kondoo wa Mungu, Yesu. Jina ya mimea, maumbile ya nchi kama maji, viumbe kama simba. Lakini haishii hapo. Baba yangu ni mkulima na mimi ni mzabibu. Anaongea, anaingia kwenye agriculture. Na ninyi ni matawi. Ni jiografia, ni sayansi, ni botany, ni zoology, ni science, ni agriculture. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sio hivyo tu kwenye Biblia. Hata waumini hutajwa kwa namna ya viumbe. Biblia inasema wanadamu, miti ilikaa ikawa na uchaguzi mkuu. Nafikiri uchaguzi mkuu ni wa Tanzania tu. Biblia inasema miti ilikaa ikawa na uchaguzi mkuu, wakapendekeza majina, kura ikapigwa, mwiba ukashinda. Unasikia? Na watu washenzi eh? Mwiba ukashinda. Anafahamu sana hiyo usaidizi wa somo. Unaweza mkapiga kura kwenye kwaya, mpilipili ukawa mwenyekiti. Mpili, kwa sababu na wenyewe utagombea. Mtogo unagombea, mpama unagombea, mpapai unagombea, mpilipili unagombea. Na haya ambayo ni mamiiba na mapilipili, Huwa yana akili sana ya kampeni, kwa hiyo kupita huwa ni rahisi, ila mtaisoma namba mbele ya safari. Watu wa shetani si werevu. Nisaidieni, nitakuja kuwasaidia. Leo tusaidia umekuwa choo, tusaidia nini? Sisi hatusaidiwi na wanadamu, tunasaidiwa na Yesu Kristo, simba wa kabila la Yuda. Saidia sisi vilema. Miti ilipiga kura, mwiba ukashinda. Hebu muulize jirani yako, mwambie we ni mtogo au mgunga? Msaidizi, muulize hiyo jirani yako, we ni mtogo au mgunga? Hebu mameneja tuongee kidogo. Ili hebu tuongee kidogo watu wa benki. Muulize mwenzako, wewe ni mpapai au pilipili? Just ask him or her. Somo la leo sio mimi eti. Jifunzeni kwa miti. Sio mimi. Lakini sio hivyo tu, mwanadamu amchaye Bwana amefananishwa na mti uliopandwa kando kando ya maji, nao huzaa matunda yake kwa wakati wake, umestawi. Kama humwabudu Bwana, wewe unakaa jangwani. Wampendao Bwana ni mti utoe maua mwezi sahihi, matunda mwezi sahihi, maji safi. Wewe ni mti. Lakini sio hivyo tu, mwanadamu anayetubu dhambi amefananishwa na mti mwanzi uliopondeka hata vunja. Mti. Tuko Kwaresima sasa. Unamwona Juma. Juma amekuja kwa unyenyekevu. Alafu ninyi msiojua Uislamu, sisi tumesoma Uislamu. Waislamu kila kitu ni ibada. Subira ni ibada, uvumilivu ni ibada, sadaka ni ibada, heha ni ibada, kutoroka ibada ni dhambi. Utii ni ibada, uvumilivu ni ibada, kula ni ibada. Bwana tusaidie. Amen. Sio hivi tu, ninyi ni chumvi mlenge, ninyi ni chumvi ya dunia. Unaona jiografia, sayansi, kemia, biolojia, uhai, mazingira. Sio hivyo tu, hata kupenda maombi, kupenda Injili, kupenda uimbaji, kupenda kanisa, unafananishwa na kama ayala ayaonavyo kiu maji ya mto. Angalia jirani yako, mwambie una kiu ya Mungu au umejikinai? Kuna watu badala ya kuwa ayala ni machatu tu. Bwana asifiwe. Tuimbe, tuingie kwenye maombi. Haeleweki, mlokole sio mlokole, wanakwaya sio wanakwaya, mtoaji sio mtoaji, mzamiaji sio mzamiaji, lipo kama ni chatu. Wewe jipendekeze kwa Yesu, kwa maombi, kwa uimbaji, kwa kwaya, kwa wokovu. Utajipendekeza kwa nani hapa duniani kama sio kwa Jesus? Amen. Unajipendekeza kwa nani? Onea shauku, onea shauku kama ayala, onea shauku wokovu, Onea shauku maombi, onea shauku ibada. Narudi tena kwa Juma, ikigonga tu saa 7, hata kama alikuwa anampa Askofu Hilinti mkopo, asema imepigwa pale kidogo, Allahu Akbar, ti muda. Najua kuna vitu vya sisi kujifunza nidhamu kwao, na wao wana cha kujifunza kimoja tu, Yesu Kristo ni Bwana, mfalme wa wafalme, Simba wa kabila la Yuda. Sisi tuna vingi vya kujifunza kwao, sala nyingi, kufunga, subira. Wao wana kimoja tu kwetu cha kujifunza, Yesu Kristo ni Simba wa kabila la Yuda, Mwokozi wa ulimwengu. Kimoja tu. Bwana asifiwe. Sio hivyo tu, wanadamu wamepewa ushauri unaoendana na viumbe, amphibia, reptiles. Sema mwe wajanja kama nyoka. Imekaaje hapo? Na wapole kama kompyuta haijatajwa kwenye Biblia, wala si uwe na akili kama simu. Simu haihitaji viumbe. Ndio maana mstari wa kwanza tu wa 7 hapa. Lakini sasa waulize hao wanyama nao watakufundisha. Mstari wa 7. Wewe ni wajanja kama nyoka na wapole kama hua. Lakini tukimaliza haya, meneja mwema, askofu mwema, msaidizi wa askofu mwema, washarika wema, diwani mwema, rais mwema, wanakwaya, watu wote wema. Tukimaliza hayo yote tukaenda kule mbinguni, tunaambiwa tutapaa kama tai. Unaona bado tuko na viumbe tu. Na kucheza kama ndama, kama kulungu. Yaani kuanzia ukiwa hapa uwe mti uliopandwa hizo. Ukienda kule kama ndama. Bwana Yesu asifiwe. Hata Roho Mtakatifu anatajwa kwa maumbile ya nchi, sayansi, kemia, viumbe, mazingira. Kwa mfano, huwa Roho Mtakatifu akashuka juu yake kama njiwa, zikawashukia kama ndimi za moto. Naona Roho Mtakatifu ni kemia hapo, kama moto. Roho Mtakatifu ni upepo. Geography. Pepo za kasi, kusi. Tunda la Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Amani ipo. Haya, niseme hivi baada ya kuongea hiyo hotuba ndefu, niseme hivi: mchungaji, mwinjilisti, mwanakwaya, mzee wa kanisa, mwanauamsho, mtu wa serikali na siasa, mtu wa NMB, usidharau mimea. Pigia Yesu makofi. Usidharau maumbile ya nchi. Usidharau viumbe. Vimebeba lugha na picha na maumbo na mafumbo ya kutufundisha ya kiroho. Siku moja punda alipiga injili. Punda. Sisi si huwa tunatishiana. Nimesoma miaka 3 Kiomboi Bible School. Nikaenda Uingereza, nina degree 70, nataka nije niwafundishe semina. Jamaa hakuenda kozi, wala hakuvaa kola, wala hakuwa na fimbo, wala hakuwa na kofia, wala hakuchaguliwa na sinodi, lakini Roho Mungu alipoingia kwa punda, injili ilichapwa. Injili. Punda akamwambia usiendelee na safari, mbona kila siku huwa ninakubeba? Mbele iko hatari. Punda.
Lakini sio hivyo tu. Biblia inasema miti na iimbe kwa furaha, mito ipige makofi, bahari ivume, ndege waimbe. Hivi umewahi kujiuliza? Umewahi kujiuliza asubuhi, wewe umelala, njiwa ameshaamka. Njiwa anaamka saa 11 anaanza Yehova, Yehova, u mzuri, u mzuri, u mzuri. Alafu kwelea kwelea anaitikia ile saa 11:30 anaitikia, hakika Yehova Nisi, Yehova Kana, Yehova Sabaothi, Yehova Yire, Yehova Shalomu, Yehova Rafa, Yehova Rahi, Yehova Benezeri, Yehova Shama, Yehova Nisi, Yehova Ishi, Yehova Tsiri, Yehova Mageni, Yehova Hasedi, Yehova Kadeshi, Eli Elioni, Eli Elabu, El Shaddai, Elohimu, Adonai. Haleluya! Alafu ile dede, unafahamu dede? Dede anaitikia sasa.
Ndiyo ni mkombozi, ndiyo ameumba dunia, ndiyo nampenda, ndiyo ametuamsha.
Wewe bado unawaza dhambi na ujinga kwenye kitanda chako. Mara unawaza kumloga meneja, sijui nini, kumloga mratibu wa dayosisi mpya, sijui nini, kumloga mkuu wa jimbo, sijui kumpiga msaidizi wa askofu kipapai, nini askofu avunjika miguu, unawaza uchawi, unarudi chini, kwaya hii tuivunje, ha hi ha hichi nani ha hi madhabahu ha hi ha hi, unawaza mauchawi, wenzako wanasema
Yehova Nisi ametuamsha, mkombozi mfalme, Yehova Elioni, ngome ya Yakobo, Mungu wa Ibrahimu na Isaka, huyu ni mfalme wetu.
Njiwa anaitikia, afadhali umeitikia, sasa tuamke. Wajinga bado wamelala, wajinga bado wamelala, wanaitwa wanadamu, wanaitwa wachungaji bure. Sisi ndio tunamnani Muumba. Mstari wa 7:12 Ayubu, wangejifunza kwetu.
Ndio wajifunze, wanajifanya wana degree, kumbe ni majinga. Yehova ndio degree, mfalme.
Haleluya! Nyie vipi bwana? Katika vitabu mimi sijisifu, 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 ila nashuhudia kama Paulo. Kama ni kusoma ise nilisomaga ise, sijisifu. Kama ni kusoma nilisomaga ise, na kote nilikopita darasa la kwanza mpaka chuo kikuu mimi nilikuwaga sipitwi aise, sijisifu. Ila kitabu bora kuliko vyote ni Bible. Imejaa akili hapa, imejaa akili hapa mzee, hapa imejaa akili. Hizi mbinu zote hizi wanazokuja hawa kina manager hawa, mbinu za kisasa ni mbinu shirikishi, ili umpe mtu mkopo na mweleze faida na yeye mweleze jinsi ya kulima, mbinu shirikishi. Hakuna jipya, hizo zipo tangu Yusufu. Waambie watu walime miaka 7, baadaye tutawapa mbolea, alafu baadaye tutachukua mazao yao. Piga Yesu makofi. The whole brain is here. Kushauri watu. Hamna sijui CPE, KCMC, kasome miaka mimi nawahurumia kweli. Someni, lakini mimi nawaambia Yesu ni Bwana. Amen. Hii nipe hekima ya kuwa kiongozi. Unasikia? Akaja mtoto wangu, mtoto wangu, mtoto wangu, mtoto wangu. Hahitaji kusoma nani? Counseling. Hebu leteni panga. Tumpasue kati. Aka. Mtoto. Hapa. Akili zote ziko hapa. Uongozi. Sasa serikali zinakuja. Hapana, kila kijiji kiwe na kiongozi, kila kitongoji, ili watu waongozwe, huduma ifike karibu. Hakuna jipya. Musa aliambiwa wapange watu mamia mamia, hamsini hamsini, balozi balozi, diwani diwani, kata kata, tarafa tarafa. Kila kitu, leadership, politics, hekima, kilimo, Ufugaji, uchumi hapa. Jifunze hapa. Alafu sasa wakisha diede sijui kule sijui wameshapiga vizuri, kuna yule ambaye ninyi mnasemaga ni mchawi, anamalizia sasa bundi saa 11, Yehova niko tumeamka, asante niko. Nyinyi mnasema analoga, ameumbwa na Mungu, hamna uchawi hapo. Jamaa anasifu. Wewe ni mti, wewe ni kitu, wewe ni kiumbe, lakini pia jifunze kwa viumbe. Bwana Yesu asifiwe. Na akasema jifunzeni kwa chungu, si ndio? Wakati wa mavuno anaweka akiba. Hivi mwezi wa 5 na wa 6 mchele shilingi ngapi hapa? Shilingi ngapi? Wakati wa mavuno? Wakati wa mavuno mchele shilingi ngapi? 1500, 1300. Mwangalie jirani yako, mwambie tujifunze kwa chungu. Weka akiba. Bwana asifiwe. Kwa mtini jifunzeni, kwa chungu jifunzeni. Punda anamjua bwana wake. Je, watu wangu Israeli wananijua mimi Bwana wa majeshi? Ndege wananiheshimu, wanatii ratiba kuniabudu. Je, watu wangu? Wanasema mlishe umbwa siku 10 hata kusahau miaka 10. Alafu mlishe mtu miaka 10 atakusahau ndani ya siku 10. Wewe hujawahi kumsomesha ndugu alafu akakutukana? Au unamsaidia mtu kabisa, unamsaidia kabisa kwa nia nzuri, A B C D. Alafu akishatoka kwako yeye anaanza D C B A. Hamjawahi kutana wewe? Unamsaidia A B C D. Yeye anaanza na D C B A. Kukuhusu wewe. Lakini mbwa ukimlisha hata kusahau. Na Mungu atusaidie. Mimi najua leo mtatupa milioni 800 leo. Hamwezi kuja wengi hivi tukapata bilioni 2. Lakini kikubwa tusiwapongeze leo, tuwakumbuke kuwaombea siku zote. Kumbuka mtu aliyekutoa. Kumbuka mtu aliyekuchangia. Kumbuka mtu aliyekuinua. Sababu Mungu huwa hashuki. Mungu anatumia watu. Wanyama wanajua Mungu analisha. Basi nimalizie kwa kusema hivi. Ukijifunza kwa wanyama na ndege na mimea, ni wakati wako wa kutubu. Mimi niliposoma hili somo niliumia sana. Sasa mimi nazidiwa kweli na ndege kuomba asubuhi. Na Biblia inasema amka makesha. Amka makesha, Biblia. Amka makesha ya asubuhi. Nimeumia kweli leo mpaka mimi askofu nakuja kuletewa kalenda na katibu mkuu langu. Wewe askofu jifunze kwa wanyama. Wanyama wanafanyaje? Ukiwalisha wanakupenda, si ndio jamani? Sasa na sisi Mungu anatupa uhai, tuamke asubuhi tumwabudu. Uhai na nguvu ulizonazo sio ujanja wala hela zako, ni neema. Msifu, mwabudu, tubu, mwamini. Hilo ni la kwanza. Mawili. La pili na la mwisho, mwenye haki huangalia bustani yake. Mwenye haki Huangalia mnyama wake. Mwangalie jirani yako, mwambie kuku wako ana afya hana? Unajua alivyo kuku wako ndio wewe, alivyo mbwa wako. Ukitaka kujua mtu ana roho nzuri au mbaya, angalia mbwa wake. Wewe nenda nyumbani kwake tu, mbwa akifika utajua huyu mtu ameokoka hajaokoka. Alivyo mbuzi wako, kondoo wako, paka wako, bata wako, maua yako ya nyumbani ndio roho yako. Hebu kila mmoja afumbe macho kidogo, fumba tu, uwe mwaminifu tu, hata kama unacheka. Fumba macho kidogo. Hebu nenda nyumbani kwako, angalia maua yalivyo, ndio roho yako. Fumbua macho. Yanang'aa. Tunarudi pale kwa Juma, kutunza viumbe, na imeandikwa Mithali 12 mstari wa 10. Kutunza viumbe ni ibada. Mpigie Yesu makofi. Kutunza mazingira ni ibada. Martin Luther akasema, hata kama mwisho wa dunia ni kesho Jumatatu, mimi leo Jumapili napanda mti. Hiyo, take that quotation. Itawasaidia ninyi mnapofadhili miti kule vijijini kwa waumini. Hata kama mwisho wa dunia ni kesho, mwanzilishi wa kanisa hili, kesho ni mwisho wa dunia, leo nitapanda mti. Tusimame tuombe. Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, sisi watoto wako tuna dhambi nyingi na zingine tunadhani siyo dhambi. Kuharibu mazingira ni dhambi kabisa, sawa na zingine. Kutesa wanyama ni dhambi kabisa, sawa na zingine. Kutoiga tabia njema ya wanyama na utii wa miti kwenye miezi, kuangusha majani na kutoa maua, hatuna nidhamu, tusamehe. Tufundishe kwa mtini wakati wa kutoa maua na wakati wa mavuno, ili penye Kwaresma tuwe Kwaresma, penye Pasaka tuwe Pasaka, penye Krismasi tuwe Krismasi, penye ibada tuwe ibada. Kama ambavyo miti inakuwa kufuata mwanga unakotokea, na sisi tuifuate nuru na njia ya kweli na uzima. Tujue kwamba wewe umetufadhili, tuwe wema kuliko ng'ombe na punda. Kwa Kristo Yesu Bwana wetu. Amen. Asanteni, Mungu awabariki. Tukae.